Lakini kitu cha tatu, Dokta, damu ya Yesu inaweza ikafanya kwenye maisha yako. Damu ya Yesu inakutengenezea jina.
Sawa.
Watu wengi hawafahamu kwamba zawadi kubwa ambayo Mungu alimpatia Yesu alipokufa msalabani ni jina.
Jina.
Anasema ingawa alikuwa ni Mungu na mfano wa Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kuambatana nacho. Akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Alipojinyenyekeza akafa kifo cha msalaba. Mungu akampa jina. Kwa nini? Kwa sababu jina lina utajiri ndani yake.
Sawa.
Mithali 22 mstari wa kwanza anasema bora jina jema kuliko dhahabu.
Jina jema
Maana yake kumbe utajiri wako umefungwa kwenye jina lako.
kwenye jina. Maka Subradiama. I receive a good name. Kama wewe receive shauri yako.
Ndio maana alipomtokea Ibrahim akamwambia I will make your name great.
Great.
Na ndio maana Mungu alikuwa anabadilisha badilisha watu majina, kwa sababu aligundua kwamba kuna majina ambayo yanaweza yakaindicate lack na want kwenye maisha yako. Akasema hapana, lazima nibadilishe haya majina. Kwa hiyo damu ya Yesu inachofanya, kama Yesu alipewa jina kama zawadi, maana yake I can claim my name as a gift of wealth in my life. Kwa sababu jina lako linabeba hatima yako. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaendaga kufuta majina ya watu. Mithali 10 sura 8 anasema jina lako litanuka. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kwa mganga akasema jina la huyu mtu linuke, akataliwa ofisini, akituma CV sikubaliwe. Kwa nini?
Ulikuwa unajua hiyo?
Kwa sababu majina yanabeba nguvu katika utajiri. Ndio maana ukisoma Hesabu sura 27 mstari wa 3 na 4, kuna kizazi pale wazazi wao walipigana wakaingia Kanaani, alafu hawakupewa urithi.
Alif.
Baada hapo kilitokea nini? Wale mabinti wakaanza kulia, wakasema mbona baba yetu hana urithi? Kwa nini jina la baba yetu kufutwa katikati ya warithi?
Oh, jina la baba yetu.
Ina maana wewe unaweza ukawa na jina na una national identification, kitambulisho cha taifa, lakini jina lako limefutwa katika watu watakaofanikiwa kibiashara.
Using
Ndio maana lazima uhitaji damu ya Yesu. Sema hii damu ya Yesu nataka inizungumzie katika hii ofisi.
Marikataba.
Niwe na portion yangu katika uchumi.
Shazubrakimataba.
Na hiki kitu watu wanafanya. Angalia ule mstari pale namba 23, mstari 27 mstari wa 3 niliyosema. Sasa baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wao walijikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, wale watu 250 waliokufa. Lakini akafa katika dhambi yeye mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Angalia mstari wa 4 unavyosema.
Mstari wa 4 ndugu zangu.
Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake? Kwa sababu alikuwa mwana wa kiume, hana mwana wa kiume. Ina maana kumbe kuna watu ambao wanaweza wakaenda kwenye ulimwengu wa roho wakafuta majina, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanachinja kuku, wanasema jina la mtu tunalifuta, jina la ukoo wake tunalifuta.
Ujazubrakana.
So kwa hiyo damu ya Yesu inachofanya nini? Kama Yesu damu yake alivyokufa alipewa jina, ina maana kila alichopewa Yesu na wewe ni urithi wako. Unamwambia Bwana, jina langu na mimi nakataa kuwa jina dogo. Ndio maana ule wimbo ule unavyoimba doctor unasema yes, that's the revelation behind.
Umenipa jina
Najua Mungu alizungumza nayo kwa ajili hiyo.
kabisa.
Lakini cha mwisho, labda kwa sababu ya muda,
Ah, Pastor.